Wachimba madini wanakaa miaka na miaka kusubiri tanzanite iliyo chini, hawajui iko wapi.
If the miners, they are staying years and years waiting for the tanzanite, which they don't know where they are.
Kwa nini wewe usipambane kukaa chini ya upako wa Mungu mpaka uchimbe imani uipate?
Why not you fighting with the faith of God, with faith?
Mchimba madini anataka apate tanzanite ambayo akiipata hela ile bado ina kikomo, kuna mahali anakwama.
Get it. The miner want to get tanzanite, which to get it, yet have stopped. If there's someone is stuck, but if you get faith, has no end.
Lakini imani ukiipata haina kikomo, hakuna mahali utakwama, hakuna mahali utashindwa, hakuna mahali hutafanikiwa.
There's nowhere you fail. There's nowhere that you stop. There's no anywhere which will not prosper.
Mimi niliposoma Biblia, wakati Mungu ameniita kwenye wokovu, ninafanya biashara, lakini katika Biblia yote nikisoma nakuja kuishia yote yanawezekana kwake.
When I read the Bible, while Jesus was calling me in the salvation, I was a merchant. But when I read in the Bible, I end where says all things are possible.
Mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima ng'oka ukatupwe kule, nao utawatii.
If you have faith like a mustard seed, you tell this mountain, go there and go.
Mtauambia mkuyu, nao utawatii. Nikasema kumbe mambo yote ni imani.
I said, Lord, all things is faith.
Nikaamua kuingia kwenye maombi.
I decided to enter into prayers.
Nilikuwa naenda kukesha kwenye kanisa moja
I was watching in a certain church.
la nalo, sio mimi nilikuwa nasali hapo, lilikuwa kanisa ambalo sisali,
I was not praying there. It was the church which I was not going to pray.
lakini nilijua kwamba huwa kuna vijana huwa wanaombaga, linakuwa wazi masaa yote.
But I know there are young men which are going there to pray.
Kwa hiyo nikaa nikitoka kwenye biashara zangu,
So when I came, I come out from my business.
nikienda nchini Zambia kwenye biashara, nikienda Zambia kwenye biashara, nikitoka kwenye biashara zangu nikirudi pale tunapofikia, ninaenda kwenye hilo kanisa usiku.
If I went Zambia in business, when I came out from the business, if I go back where I have arrived, I go to that church at night.
Nikasema wiki hii maombi yangu ni imani,
I say this week, my prayers are faith of faith.
na kesha peke yangu, naomba, naomba, naomba.
I'll watch myself praying, praying. I pray.
Kimaliza kuomba,
After I finish praying,
kulikuwa na carpet nyekundu kama hii chini.
there was a red carpet.
Wakati mwingine naomba hapo mpaka nalala hapo hapo kwenye carpet.
At that time, I pray there until I sleep there.
Sasa sababu nilikuwa natoka kwenye kazi nimechoka, alafu nilikuwa nimefunga.
Because I was coming from Sunday.
Hallelujah. Unajua watu wanafikiri ukifunga sana ndio
Hallelujah. You know, people, they know that if you fast so much, fasting
kufunga kwa kujitesa
by making yourself suffering more than normal, that is not right.
kupita kawaida, nayo sio sahihi kama hujawekwa kwenye misingi mizuri.
If you're not put in the right foundations.
Sasa nilifunga maombi siku masaa 12 12 tu.
I was fasting 12 hours only.
Nikalala.
Then I sleep.
Nikaa naomba.
I was praying.
Kulikuwa na vijana wengine wanasoma masomo, wanafikiri wameamua nyumbani kwao, wanaona nalala, basi wanaamua kuja kusoma pale kanisani kwa nyuma.
The others were coming to the church and study.
Mimi naendelea na maombi yangu, niko mwenyewe.
I was sleeping, praying.
Sasa kumbe nilipofika usiku sana, mimi nikawa nimelala kwenye hiyo carpet.
At the midnight, I was sleeping on that carpet, and Jesus, God taught me faith.
Ndio Mungu akanifundisha imani. Nikawa nimelala kwenye carpet. Sababu imani chanzo chake ni kusikia. Na kusikia huja kwa neno la nani?
Because faith, its source is to hear. And hearing comes by the word of God.
Simple.
Simple.
Lakini imani ni nini?
But what is faith?
Ndio Mungu akanifundisha.
And God taught me.
Nilikuwa nimejikuta usiku ule nimechukuliwa nimeenda kulala kwa bishop mmoja ambaye yuko pale Zambia.
I found myself taken to the house of a certain bishop in a spiritual realm.
Katika ulimwengu wa roho. Nikiwa nimelala pale kwake.
While I was sleeping in his home, at that moment I was in the church.
Saa hiyo niko kanisani. Likaja jitu.
A giant come.
Jitu kubwa.
A very big giant.
Sisahau mpaka leo.
I will not forget until today.
Lina misuli.
Have muscles.
Alafu halijavaa kitu.
And then he's naked.
Ambalo ukiliangalia tu unayeyuka na kwa uliogopa.
When you see it, you might melt in.
Lakini mimi nilipoliangalia wakati niko usingizi nimechukuliwa niko kule.
But when I looked at it, I look at it, and I look how the mighty God is.
Nikaliangalia. Nikamwangalia na Mungu alivyo mkuu. Nikalidharau.
And then I despised it.
Alafu likanibeba.
And then it took me.
Nilipolidharau kwa kumwamini Mungu, likaniachia.
When I despised it, by believing in God, and then that giant released me.
Liliponiachia chini, ndio na mimi nikaamka.
When that giant released me, and then I wake up, I said, what is this?
Nikasema nini hiki? Ndio Mungu akawa amenifundisha imani maana yake.
And then God taught me the meaning of faith.
Hata jitu liwe kubwa namna gani, ukilidharau, tatizo lako lidharau kwa kuamini neno la Mungu.
Whatever the giant thing is, if you despise it, despise your problem by believing in the word of God.
Ndio maana Daudi kumpiga Goliathi alichukua nini?
That's why David beating Goliath, he just took a stone.
Jiwe. Sema amen.
Say amen.
Sio kwa sababu alitaka kumpiga na jiwe, ni kwa sababu ya imani yake kwa Mungu wake.
It's because with his faith from his God, he saw Goliath like a bird.
Akaona Goliathi ni kama kandege tu mbele za Mungu huyu.
Tatizo lako ni kitu kadogo sana.
Your problem is very minor thing.
Wala usihangaike kuhangaika nako saizi.
Don't bother yourself.
Saizi chimba madini yanaitwa imani.
Right now, dig stones which are called faith.
Usichimbe uponyaji wako, chimba imani.
Dig faith.
Kuna watu umekuja hapa na sururu
There are people who have come here with hoes.
na majembe, unataka kuchimba uponyaji wa kisukari.
You want to dig the healing of diabetes.
Unasema leo ninachimba mpaka nipate uponyaji wa kisukari.
You say today, I am digging until I get the healing of diabetes.
Leo ninachimba mpaka nipone nataka nichimbe mpaka nipate uponyaji wangu.
I want to dig until I found my healing.
Achana na hapo unapochimba, umekosea.
Leave aside where you are digging.
Nenda mahali ambapo amekuambia hapa tumepima madini yaliyopo hapa ni imani.
You are wrong. Go where they we have measured the mines which are here are faith.
Anza kuchimba hapo, pana jibu la pale.
Begin to dig there. There is the answer of there.
Ayaya.
Yeah.
Waambie watu watatu, hamisha, hama shimo la kuchimba.
Shift the area of mining.
Hama mahali unachimba sio penyewe.
Shift where you are mining. It's not the right place.
Umekosea.
You are wrong.
Chimba kwenye shimo la imani.
Dig in the hole of faith.
Usichimbe kwenye shimo la kupona kansa.
Don't dig in the hole of being healed in cancer.
Chimba kwenye shimo la imani.
Dig in the hole of faith.
Ukiipata imani, yote yanawezekana kwako.
When you find faith, all things are possible to you.
Yote yanawezekana kwako.
All things are possible to you.
Kansa inapona, HIV inapona, magonjwa yanapona, utajiri unapata, mafanikio unapata, ushindi unaupata.
Cancer will be healed. HIV will be healed. Diseases will be healed. Riches will be found. You find prosperity.
Huku ndiko kushinda, kushinda kwa ulimwengu ni hiyo imani.
This is the victory that overcomes the world is our faith.
God bless you.
Mungu awabariki.
Bila kuchelewa.
Kwa Yesu yote yanawezekana.